Fernando ae isi iragoyesha cyane cyane uri gutera imbere uca ubona abantu sha inzigo zabo zari zinyegeje abo wita abajamaniga uzoba déçu niwatera imbere kuko bifuza ko wotera imbere ariko ntubasumbye bifuza ko wokwama inyuma ukaguma ubasiga. Mana mana ncira inzira iki gikombe kindenge mbona abansi baje sindamusiga ariko ndazi kuri au control ntacyo bitwaye noba bararimana inyanse n'ay'abantu bo nta bubasha bamfiseko bla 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 ntacyo bimbwiye bazima Imana inkunda bla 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 ntacyo zimbwiye bazima Imana inkunda. Bazima Imana inkunda. Bazima Imana inkunda. Dufise byinshi cyane two bavuga ko gusa nta mwanya tugira tuba turi busy no kurondera amarare ngo twiteze imbere.
Hongera bibi harusi, umependeza. Shauri nakutakia
Baba God bless bless yeah. Bifuza ko wotera imbere ariko ntubasumbye bifuza ko wokwama inyuma ukaguma ubasiga. Mana mana ncira inzira iki gikombe kindenge mbona abansi baje sindamusiga ariko ndazi kuri au control ntacyo bitwaye noba bararimana inyanse.
Tafadhali karibu.
Mungu akasema si vyema mtu kaa peke yake, nitamleta
Naomba tusimame tumpokee bwana harusi tafadhali. Wamepigwa. Wale wanaomwandaa bibi harusi aje mlango mkubwa. Weka muziki, endelea na muziki wako bwana. Askofu bibi harusi simama hapo hapo. Bibi harusi simama hapo hapo. Asante. Asante studio. Amen. Jamani, makofi na vigelegele kwa bwana harusi wetu pamoja na msimamizi wake. Wale mliosukuma viti vyetu virekebisheni. Mesukuma sukuma viti vyetu.
Siku yetu muhimu ya harusi haikuwa rahisi tufike leo hii. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Siku yetu
Harusi. Ni nani aliyeandaliwa kumtoa mwanamke huyu ili aweze kufunga ndoa na mwanaume huyu? Yule aliyeandaliwa, tafadhali njoo utupe tamko kwa upande wa bibi harusi. Naomba utulivu tupate kusikia tamko la wazazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawasalimia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mbele yenu mimi naitwa Christmas Jafeti Kigaza, ni mama yake mlezi na Esther. Nimekubali kumtoa binti yangu Esther Josephat Filipo kuolewa na Benson Asheri Nashon. Mungu awabariki.
Amen. Jamani, makofi na vigelegele kwa tamko la mama yangu. Nina shida na maiki yangu haiko vizuri. Tafuteni setting ikae vizuri hii maiki. Mimi ni mhubiri, najua maiki. Huu ni wakati wa bwana harusi sasa kututhibitishia kwamba bibi harusi aliyetolewa ndiye au siye. Asante sana. Tafadhali sogea kidogo bwana harusi. Tafadhali sogea kidogo. Sogea tena. Sogea tena. Sogea tena. Asante sana. Kwa mikono yako miwili kwa heshima. Makofi na vigelegele nione. Hey, hapo kawimbo. Hapo kawimbo kaendelee kidogo.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha
Asante sana. Asante. Kama wako hapa tuwapongeze kwa sababu ya malezi na kwa sababu ya uangalizi. Tutambue mchungaji kiongozi wa hapa pamoja na mkewe, kama wapo. Hawa ni wazazi wa kiroho, wasimame tuwatambue. Mama ameenda wapi? Hawa ni walezi wa kiroho wa hasa wa Benson. Na kesho na kesho kutwa hata mkishikana mikono sio mbaya. Sisi wenyewe ndio tulimfundisha hii ndoa. Sasa mnakwepana kwepana nini? Hamna kukwepana, shikaneni mikono hapo. Na mimi ni watu wa muhimu sana katika usaidizi wa imani. Ni walezi badala yangu ninapokuwa sipo hapa, wao watatimiza wajibu mwingi sana wa mashauri na malezi ya kiroho. Jamani, Mungu awabariki. Sasa mama, unaweza kuendelea na shughuli na baba, kama wapo simameni tupate kuwapongeza. Mungu awabariki sana. Mtoto mpaka akafika mahali akaolea madhabahuni. Ni shughuli ndugu zangu, wote ni mashahidi wa watoto wa leo, vijana wa leo wanarukaruka sana. Tuwapongeze, hongereni na Mungu awabariki. Naweza kuketi, lakini tupongeze wazazi pia na walezi wa kiroho wa bibi harusi wetu wa leo. Nilisikia kuna watu wametoka nyumbani wamekuja kwa jambo hilo. Karibu sana jamani, Mungu awabariki. Yeye pia ni mtu wa muhimu sana katika kuifanya siku ya leo iwe siku kama ilivyo. Mungu akubariki sana. Aje, kama wapo wazazi wa bibi harusi, yule aliyemtoa na wengine, kama wapo naomba wasimame nipate kutambua sana huyu bibi harusi wetu. Amwambia sina sana. Kwa mnaweza mkaenda kumnong'oneza tu kwamba asiname sana. Tumetambua wazazi wa pande zote mbili, na mbili tumetambua viongozi wa kiroho, na tatu ninayesema nanyi ndiye msajili wa ndoa hii, naitwa Mchungaji Singu, mchungaji kiongozi wa kanisa la Chamazi. Matawi ya Kisewe ni sehemu ya matawi yake. Na wameniomba vijana hawa, mchungaji ameniomba, lakini hata wazazi wameniomba pia, tafadhali ufungishe ndoa ya kijana wetu, japokuwa sasa ninaanza kuona kama ninahitaji kuwaachia kina Maria Tabu hii kazi, nafanya fanya mwishoni mwishoni. Kwa wanaoambulia za mwishoni, basi muambuliege.
Nakaribia kwenda kuwaachia hawa. Nimefunga ndoa nyingi mpaka nimeanza kufunga za wajukuu zangu. Sasa hii ni taabu. Lazima nikubali kuacha wengine waendelee. Kuwa ni mfano wa Kristo na kanisa lake. Inasemwa upendo uliopo kwa Kristo na kanisa ufananishwe na upendo wa wanandoa watakapofunga ndoa. Mahusiano yasiyo na unafiki, mahusiano yasiyo na hila, mahusiano yasiyo na udanganyifu. Na mimi niliwaambia mahusiano ya ndoa yanatakiwa yawe na uaminifu kabla mnaanza kutekenyana. Kutekenyana ni kufanya nini? Hivyo hivyo. Pale unapofikiria nataka kuoa, ni moe nani? Pale unapoanza kumwambia wewe nataka nikuoe, huko ndio kutekenyana. Unajua mwanamume au mwanamke akiwa kwenye afya nzuri, afya ya akili, afya ya mwili, akifikia amepevuka, nataka aolewe. Sasa kile kipindi cha kutekenyana kinapoanza, inatakiwa ianze na usafi. Amina jamani. Pale usafi unaanzia hapo. Usafi usije kuanza baada ya kuwa mmeoana, pale mwanzoni pale kuanze na usafi. Ikianza na usafi, maendeleo yake mengine yote yatakuwa safi. Ikianza vibaya, maendeleo yatakuwa mabaya. Ndoa itakuwa kwenye drip. Niliwaambia wakati nawapa semina, niliwaseminisha nikawaambia haya. Hapa nimeyasema kwa juu juu sana, lakini nilipokuwa na ninyi niliingia ndani sana. Lakini huu pia ni wakati ambapo mashahidi wa pande zote mbili wanatakiwa mashahidi waaminifu, washauri wazuri, walezi wa kiroho. Niliwaambia katika maisha yangu nilidhamini ndoa moja tu, sikutaka kurudia, kwa sababu shughuli ya malezi ya wanandoa ni kazi kubwa. Lakini vijana wa leo wanabadilisha maharusi. Leo ana John na Esther, kesho ana Abeli na Yusta, kesho anaruka na huyu. Ni kama wanaona ni fashion. Kwa wanandoa unapewa mfano wa Kristo na kanisa lake, kiasi ambacho tunasema kama Yesu alivyolipenda kanisa, kama Yesu alivyolipenda kanisa. Hapo ndipo tunapoona umuhimu na uzito wa usafi katika maisha ya wanandoa. Kwa ndoa bora na imara. Dawa ya akili, kuna dawa ya macho, imesema katika kitabu cha Ufunuo. Njooni kwangu mnunue dawa ya macho ili mpate kuona vizuri. Lakini kuna dawa ya akili ili mwanandoa awe vizuri, mke awe mke mwenye akili, mume awe mume mwenye akili. Kuna dawa. Haiwezekani kukawa mke mwenye akili na mume mwenye akili pasipo dawa. Lakini kwa wanaume tumepewa na maandiko kabisa, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Sisi tumepewa kabisa na andiko. Wanawake pale huwa wanaingilia kati, lakini sisi tuna andiko linatutosha. Tashauriwa na watu, lakini wa mwisho kufanya maamuzi ni wewe. Kutekeleza ibada ya ndoa kwa imani ya wahusika. Biblia, maandiko yanasema hivyo. Haifai mtu aolewe na mtu asiyeamini. Na niliwauliza, wewe umeokoka, umebatizwa, na hivi na hivi, nikajua ninyi ni Wakristo, imani yenu ni ya Kikristo. Msianze kuja kulea ndoa yenu kwa imani tofauti na hiyo. Kila wakati hawa ndio walezi wenu na hawa ni Wakristo. Tusilazimishe tuanze kushughulika na ndoa isivyo sawasawa. Anawaambia, enyi wanaume, wanaume walioko hapa wanyanyue mikono. Kama una mke, kama una mke usinyanyue. Enyi wanaume, wapendeni wake zenu, wala msiwe na uchungu nao. Na watu wanatukana tukana wake zao. Kuna watu wanasema wanawake zao vibaya. Kuna watu wanadhalilisha wanawake. Acheni hiyo tabia, pendeni wake zenu. Mnaliudhi kanisa la Bwana, mnauzi mwili wa Kristo. Magomvi ya kwenye ndoa, rafiki yangu, hayafai. Pendeni wake zenu.
Pendeni kabisa kabisa. Enyi amina jamani, pendeni wake zenu Bwana, pendeni Bwana, wapendeni Bwana, wapigeni busu Bwana, wakumbatieni Bwana, waambieni I love you Bwana, hata kama mna miaka 40, waambieni I love you. Ndio, safi sana, safi sana. Mpe pewa mkono na wewe. Sasa wapendeni Bwana wake zenu Bwana. Kisha maneno ya lawama, hata akikosea kupika, penda, piga busu, mwambie I love you. Ndoa ni heshima Bwana, ndoa ni jambo takatifu Bwana, ndoa ni jambo la fahari. Penda jioni, penda mchana, acha kutukana tukana wanawake, acha kudhalilisha dhalilisha wanawake, acheni tabia hiyo. Wakristo, wanaume wa Kikristo wenzenu, pendeni wake zenu Bwana. Haleluya, haleluya. Enyi wanaume, Mtume Paulo anasema wapendeni wake zenu, na akili zaidi ya kukupenda. Pendeni wake zenu Bwana. Yesu alipenda Esther Bwana. Hebu mwangalie huyo binti. Mpenzi wako bibi, mwangalie huyo. Hataki, anaongoza hivi Bwana. Kuna kazi kweli? Bwana, una kazi ya kupenda hapo. Haleluya, haleluya. Enyi waume, pendeni wake zenu. Yesu ni Bwana harusi wa kanisa, anatupenda, anatupenda, anatujaza roho. Lakini wanaume wakitimiza wajibu wao kwa wake zao, wanawake wana shida moja. Sasa naona tumeshaelewana. Amina jamani, tumeshaelewana. Amina jamani. Wanaume wakipenda wake zao, kuna tatizo moja kwa wanawake, na Mtume Paulo alijua mna matatizo. Naomba niwape sindano ya kuwa na ndoa bora na imara. Anasema, enyi wanawake, wanawake nyosheni mikono. Wanasema katika Bwana. Esther ukikaa na huyo baba, Biblia inasema hivi, kiwango cha utii cha Sara mkewe na Ibrahimu kilifanya awe anamwita Ibrahimu Bwana. Bwana. Nafurahishwa sana na mwanamke mmoja katika mitandao anasema, mwanamke unaweza kuolewa na wewe una digrii 3 ukaolewa na mwanaume hana digrii, amemaliza tu diploma ya kwanza. Ukiolewa tu naye akili zako zizitumie tena, tumia za mwanaume za diploma, ndio utii. Cheza na digrii yako. Kama una hela, hela hizo zitumike kwa ajili ya faida ya familia hiyo. Sio ukiwa na hela basi hela zako zako zako. Kwa utii lazima tule wote. Amina jamani. Naomba tuzile wote hizo hela. Amina. Tusomeshe watoto pamoja. Amina. Twende mahali tukakae, tunywe soda za baridi kwa hela yako wewe mwanamke. Mnatunyanyasa mnapokataa, na sisi tule vyenu. Amina. Message imefika. Amina. Umtoe out baba, mwambie mume wangu hebu twende. Twende Santiago, Santiago, panaitwa Santiago eh? Twende Santiago jioni jioni, saa 3, saa ngapi? Mkae kwenye taa nyeusi nyeusi, mwambie mume wangu nakupenda mpaka sielewi. Ndipo tunaposema utii wa mwanamke umepanda, utii wa mwanamke umefikia kiwango bora. Sasa huyo mwanamke ataijenga nyumba yake sawa sawa, maana ana thamani kwa mume wake. Amina jamani. Wanawake twende kuwatii waume zetu kabisa. Kama hujawahi kukumbatiwa kumwambia nakupenda, nenda kamwimbie rege moja la hatari, mwambie nakupenda kuliko chochote. Mpe rege la upendo la utii. Kitoka hapo mbusu mpaka achanganyikiwe. Na Esther, ndoa yenu itakuwa ya furaha. Baada ya miaka 6, 7, 8, 9, 10, tutakuta bado unamwambia Esther, I love you. Tambia you are honey, you are honey, my honey, my sweetheart, my lotion, my heart. Utasema Mwenye masikio na alisikie neno hili. Amina. Mwanajeshi kidogo namna hii. Hapa polisi, hapa. Sasa haleluya. Kabisa. Heshima umemletea baba yako. Heshima umemletea mama yako. Heshima umeleta kwa familia yako. Asante sana, asante sana DJ. Asante sana DJ. Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa ajili ya kuunganisha mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa takatifu. Nataka viti hivyo vikae vizuri kidogo, kama kuna mashemasi wanaangalia visije vikatuangusha. Vikae vizuri, isiwaangushe maharusi wangu. La kujiepusha na wanaume wengine na wanawake wengine na mbaki peke yenu wawili. Bwana harusi, naomba mgeukie bi harusi na bi harusi mgeukie bwana harusi.
Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya ngao kwa upendo wenu.
Asante sana. Asante studio. Naomba umpe mkono bibi harusi wako. Tafadhali Esther pia toa mkono bibi harusi. Ndio, shikaneni mkono wa kulia na wa kulia kama mnasalimiana hivi. Tulieni, usiende huko unakotaka kwenda sasa bado. Simama tu vizuri mwanangu, simama tu, utachoka. Yaani hilo utalifanya, wala sio mimi sio kama staki. Nataka sana, ila kuna kitu picha zako zitatoka vizuri na macho yaangalie vizuri. Mimi Benson
Mimi Benson
nakupokea wewe Esther
nakupokea wewe Esther
kuwa mke wangu niliyekuchagua,
kuwa mke wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema mabaya,
katika hali njema na mbaya,
katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Amen. Mbona usemi amen?
Amen.
Asante, nitajitahidi niwe mwaminifu. Asante, asante mpenzi wangu. Asante.
Asante studio. Esther, mpe mkono mume wako ambaye ameahidi kukupokea. Hebu mpokee na wewe katika moyo wako. Benson amesema atakupokea. Hebu na wewe sema haya kwamba unampokea sasa. Sema
Ninaomba nisamehe mpenzi.
makofi na vigelegele kwa viapo vya mama vya maharusi wetu. Ni kwa alama gani mtalinda zile nadhiri mmefanya leo? Kwa ishara gani mtalinda nadhiri mlizofanya leo? Bwana harusi anajipapasa, nataka kufanya kitu. Hawa wawili wametoa pete zenye kung'aa na zenye mzunguko usio na mwisho kulinda nadhiri walizozifanya leo mbele ya Bwana. Na ili wavikane na ziombea hizi pete kwa sababu zimetoka katika maduka Ya wafanya biashara. Wakati mwingine wanapofanya biashara huwa wanaweka na manuizo ambayo yanasumbua ndoa za watu. Wakati mwingine watu wanaanza kugua, watu wanaanza kukosa watoto, matatizo yanakuwepo kwenye ndoa. Na Yesu Kristo naziombea pete hizi ambazo sasa Benson na Esther watakuvikana ili ziwe alama ya kuwa wao ni mke na mume. Katika jina la Yesu Kristo zitakaswe katika damu ya mwanakondoo ya Yesu Kristo, zifae kwa ajili ya kumbukumbu njema, zifae kwa ajili ya tangazo jema, zifae kama muhuri kwa ajili ya maisha ya hawa wawili. Baba, kabariki bibi harusi wetu, kabariki na bwana harusi wetu, maisha yao ya ndoa yakawa ya furaha muda wote watakapoishi pamoja, ukiwajalia kila jambo lenye heri, kwa sababu wameyaweka wakfu kila jambo katika mikono yako, kwa jina la Yesu Mwokozi, amen.
Ataambatana na mkewe, mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe, mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na
Subiri kidogo, subiri kidogo, mziki. Peleka hiyo pete kwenye ncha ya kidole. Safi sana. Yaani kidole chako gumba cha mkono ulioshika mkono wa bibi harusi. Ehe, unaona sasa? Sasa wakati unamvika, peleka mic hapo. Njoo upande huu, best makao. Ehe. Ehe, matron njoo huko pia. Njoo upande huu. Bibi harusi sogea kule ili wachukue picha zao vizuri. Hebu peleka pale. Peleka kwenye ncha ya kidole hicho. Esther,
Ninakupa pete hii Esther
kama ishara ya kuwa
kama ishara ya kuwa
wewe ni mke niliyekuchagua,
wewe ni mke niliyekuchagua,
na iwe kama muhuri
na iwe kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na ya uaminifu wangu kwako.
kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na ya uaminifu wangu kwako. Amen.
Amen.
Haya, malizia safari Esther ya kwenda mpaka chini. Malizia safari.
Watakuwa milele kwa neema Mungu, washirikiane
Asante, mpe pete hiyo, mpe pete kabla hajaanza kumkumbatia. Mpe pete, mpe pete bibi harusi. Na mama mzuka wa bwana harusi unataka kupanda. Mvike pete, chukua kidole sahihi. Asante. Ah, no, sasa. Peleka kwenye ncha
Pete hii nakupa wewe Benson kama ishara ya kuwa
kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua,
wewe ni mume niliyekuchagua,
na iwe kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na ya uaminifu wangu kwako.
na iwe kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na ya uaminifu wangu kwako.
Amen.
Amen.
Malizia safari yako.
Wala mfupi mweusi simtaki.
Msiwaguse, msiwaguse, msiwaguse. Tafadhali sana. Mbali mbali. Msiwaguse.
Roho yangu ndiyo huyu hapa leo namtambulisha kwenu.
Asante. Asante, asante. Asante. Haya bwana, asanteni sana. Asanteni sana. Esther na Benson, hongereni sana. You are the best. Mnafanya vitu vya maana vya kiroho kabisa. Amina jamani. Tuangaliane. Kwa kuwa Benson pamoja na Esther wamekubaliana pamoja machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa wawili, na wameahidi upendo wao sio na kikomo, tena ya uaminifu kwa kila mmoja.
Mimi kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa msajili wa ndoa, natangaza rasmi ya kwamba Benson na Esther ni mume na mke katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hamjui mimi sitaki vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Kadiri ya maandiko ya Biblia, mziki tulia, mziki tulia, kuna maagizo tunatoa hapa. Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, Injili ya Mathayo sura ya 19 inasema aliyounganisha Mungu mwanadamu kamwe asije akawatenganisha. Amen. Piga ule wimbo wakiwa wameshikana hivi. Niko single.
Uko wapi tujue? Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu kwa wazazi.
Tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote wamekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single, tunataka tujue.
Yuko wapi?
Uko single, uko single,
Yuko wapi? Na tujue. Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue?
Nzuri sana. Pigeni magoti hapo. Asante sana. Best man simama hapa hivi na macho simama hapo hivi. Nyinyi ndio mashahidi wangu na niliwaambia nyinyi mnashuhudia kila kitu. Mkiacha ninyi kesho Maliatabu hata nijua, ninyi ndio mtanijua.
Kama umechoka unaweza ukasimama, tunapokwenda kuomba kwa ajili ya bibi harusi na bwana harusi.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye kimbilio letu, wewe uliye ngome yetu, wewe ambaye umekuwa mwaminifu juu ya binti Esther na binti huyu umemlinda, umemsaidia mengi. Wewe ambaye umekuwa pamoja na Benson, Mungu katika ujana wao, Bwana umekuwa mshindi, umekuwa baraka, umekuwa Bwana Mungu neema kwao. Katika jina la Yesu Kristo tunatamka baraka juu yao, tunatamka miujiza Mungu na mafanikio juu Bwana watoto ambao Bwana Mungu umewaahidi kutokea leo katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa pekee, kama ulivyombariki Ibrahimu, katika yeye uzao wake wote ukabarikiwa. Hata leo Bwana tushuhudie tendo hili la pekee la mibaraka ambayo imeshuka kwao. Benson Bwana ukambariki, ukamjalie Mungu wangu, Tukiamini kwamba Mungu amesikia na atakwenda kutenda.
Naomba chache. Asante. Amina.
Wametuia jamani, yani tumeishia njiani, kimewaka.
Naomba kwaya moja ije iimbe wakati maharusi wanaweka saini kwenye shahada zao za ndoa. Kwaya moja ipande waimbe.
Ni agizo kutoka kwa Bwana. Hivyo mwanaume utacha wazazi wako, utaambatana na mkeo. Ni agizo kutoka kwa Bwana. Hivyo mwanamke utaga wazazi wako, utaambatana na mkeo. Ni agizo kutoka kwa Bwana. Hivyo mwanaume utacha wazazi wako, utaambatana na mkeo. Ni agizo kutoka kwa Bwana. Hivyo mwanaume utacha wazazi wako, utaambatana na mkeo. Ni agizo kutoka kwa Bwana. Hivyo mwanamke utaga wazazi wako, utaambatana na mkeo.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wao ukapitisha, na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu.
Ona twapendeza, tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote tumekusanyika hapa, kutuleta pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single?
Tunataka tujue yuko wapi?
Single?
Hapana.
Makofi kwa Yesu. Single?
Hapana.
Nzuri twaenda.
Je, yuko
Single? Hapana. Mpata wapi?
Yuko wapi tujue?
Nzuri twaenda.
Haya, rudini mkakae. Kwaherini watu wa Mungu. Mabibi na mabwana, walio mbele yenu ni maharusi wetu wa siku ya leo, na kama mmewaona na kuwafurahia, naomba mnisaidie vigelegele na makofi ya kutosha. Bwana harusi kwa tendo jema la kufunga ndoa na kutunukia shahada yako ya ndoa. Bibi harusi pia kwa kufanya vizuri na hata kuhitimisha zoezi hili vizuri na kutunukia shahada yako ya ndoa. Na baada ya hapa mpe matron ua lako, mrudishie cheti chake, na wewe mrudishie cheti chake. Shika hivi hivyo hivyo, usawa ifanane tu. Sijui kufungua ndoa yenu kabisa, na hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya jambo hilo, kwa sababu baada ya kufunga na kusajili, funguo zimechukuliwa na Roho Mtakatifu, ziko mbinguni kwenye kiti cha rehema cha Mungu Baba. Kwa hiyo chochote mnachokikuta katika ndoa, muende mumuulize Baba yetu wa mbinguni, atawasaidia cha kufanya. Na Mungu awabariki sana. Amina. Watu wa picha, bila shaka mmeshapiga picha, mmeshamaliza, wakabidhini vyeti wasaidizi wenu. Mimi nimemaliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Bila shaka tumefikia hatua za mwisho. Watu hawa wakati wa kutoka, hebu tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo. Hebu sikiliza kidogo, nikupe faida moja. Watu hawa bwana harusi na bibi harusi na mabesti mani hao, bila shaka wataondoka vizuri. Lakini siku hiyo wakati nafunga ndoa, mimi nikasahau kumshika mkono. Ya pili ya ndoa, kwa kweli mmemheshimu Mungu, lakini pia mmeheshimu na watumishi. Walio wengi wanaziacha ibada alafu wanaenda pasipojulikana. Mimi niseme kwamba Mungu awabariki, lakini pia kabla ya hapo nikiwa nasema haya, ningeliomba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya zoezi lililoko mbele yetu, bado tuko hapa tujaondoka, anaweza akafika kama kuna machache.
Kusema basi itapendeza. Nimshukuru mchungaji kiongozi, msajili wa ndoa kwa namna ambavyo ulisikia wito wetu alafu ukaacha kazi zako. Mimi nilikuwa nikiongea na wewe kwamba kuna dharura ya mafia na kadhaa wa kadhaa jimboni, lakini kule kote kama umeomba ruhusa ili uje kwa kumalizia hili zoezi la ndoa. Mimi naweza nikasema kwamba katika Waebrania, waraka wa Waebrania ile 13 imesema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wangapi? Naona wanaelewa hao. Si huwezi kuwa na mengi sana, bila shaka tumeendana na lile la ndoa.
Cheza kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Bwana.